Yes, bwana, dakika 90 zimekamilika, niko na mwanangu Chuma cha Mjerumani. Chuma, vipi?
Niko vizuri, nashukuru Mungu.
Unaonaje kwanza dakika 90 kwanza?
Mechi imekuwa nzuri na Yanga inathibitisha iko serious sana. Yanga inataka ubingwa. Tangazo la taifa, Yanga inataka ubingwa, haitaki utani. Kwa haya masuala mengine ya propaganda ni kuachia watu wengine. Mimi ni kwa namna ambavyo nimejaribu kuangalia mechi ya leo ni kwamba Yanga imekuja kudominate kila kitu, na hii ni kutokana na kufahamu madhaifu ya TRA yako wapi. Makosa ya TRA ukiangalia ni kwenye uwezo wa kuweza kujilinda, lakini pia katika uwezo mzuri wa kuweza kuscore magoli. Ni changamoto kubwa sana ambayo wamekuwa nayo. Kwa ambacho wamekuja kukifanya hii Yanga leo hii, wanathibitisha wazi wanataka ubingwa. Yaani Yanga ambacho kwa nakifanya leo ni kumuuguza mgonjwa kwenye chumba cha mochwari muda wowote, bwana katoa, bwana katoa. Jina la Bwana lihimidiwe. Ndio ambacho kimetokea leo.
Chobwedo amefichwa leo.
Mapema nilisema wazi kwamba Chobwedo ni mchezaji wa kawaida sana. Yes, niliwaambia mapema kabisa. Ni mchezaji wa kawaida sana. Kwa hiyo hata ambapo alipokuwa akihusika kwenda kwenye timu nyingine, nikajua kabisa hili ni pigo. Lakini kiukweli ni kwamba Yanga inataka ubingwa jamani. Yanga haitaki propaganda, Yanga inataka ubingwa. Tabia za kuwa bingwa ndo hizi. Unaelewa vizuri? Ndio maana kuna nini kinatokea. Yeah.
Kabla ya tujaja kuzungumzia mchezaji mmoja mmoja kwenye mechi ya leo, hebu tuzungumzie sasa mbio za ubingwa. Simba naye anaendelea kutoa moto dhidi ya Yanga. Mbio hizi za ushindani tunaweza kuona katika mechi zilizobaki timu zote mbili pengine mmoja wapo akavutwa shati.
Nadhani kauli ya Ally Kamwe aliposema kila timu ishinde mechi zake, maanake jibu liko baada ya msimu. Wewe ukishinda zako, Yanga akishinda zake, nini kinakwenda kutokea? Maanake Yanga bingwa, si ndio? Maanake leo Yanga imetangaza kwa herufi kubwa inataka ubingwa kivyovyote vile. Sawa? Na leo Yanga imekuja kuwathibitishia wachambuzi kwamba wana changamoto ya afya ya akili wengi baadhi.
Chume.
Nisikilize.
Vipi?
Yanga inasababisha wachambuzi kuwa na changamoto ya afya ya akili. Unapokuja kusema tutakuja kupata bingwa dhaifu. Kwani hii Yanga dhaifu? Wewe umeifunga Yanga? Hujaifunga Yanga, si ndio? Waache mambo ya hovyo. Mimi niseme tu kitu kimoja. Wachambuzi wanaotumiwa na Lunyasi wajiongeze. Najua wako sokoni, hawawezi kusema, wako jikoni, hawawezi kusema kwa sababu wanakula mafuta. Waishauri Simba mambo ya maana. Narudia, wachambuzi wanaotumiwa na Lunyasi najua wako jikoni, mafuta yasiwaelemee, wanashindwa kuisaidia Simba. Katiba mpaka leo kimya, kadi za wanachama kimya. Ni mambo ya kijinga kabisa. Hivyo nakujaje kusema kutoka hadharani kwamba Yanga inapambana na washindani ambao yani Yanga haipati kipimo sahihi? Kwani kipimo cha Yanga mimi sijakiona ligi kuu.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba kipimo sahihi ni kwa Yanga tu, ila kwa timu zingine wanapata vipimo sahihi?
Narudia tena, Simba ina approach zake, ina style yake ya kucheza. Yanga ina style yake ya kucheza, si ndio? Kulingana na mpinzani anayekutana naye. Kwa hiyo haimaanishi kwamba Simba itakapokutana na Singida approach yake itafanana na Yanga itakapokutana na Singida. Na ndio maana kuna wachezaji tofauti. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo tuache mambo ya propaganda ambayo hayana msingi. She, narudia tena, hii Yanga ndio timu bora kuliko timu yoyote unayojua ligi kuu soka Tanzania.
Chuma.
Kama hutaki angalia hapo goli ya kwenda goli ya 70, ili goli la magoli ya 70 yanakwenda.
Alama mbili tu tunaweka Yanga bora.
Ndio maana yake. Yanga haipo kileleni kwa kura za ndio mzee. Ndio mzee, hamna shida. Ni kwa sababu ya ubora wake. Goli zinakwenda 70. Hivi kuna timu inaifikia Yanga goli 70 size? Hakuna beni.
Historia.
Hakuna haja ya kupepesa pepesa macho. Haya mambo nishaanza kuyasema siku nyingi. Mwaka ambao Yanga achukua ubingwa mara ya kwanza niliwaambia hii Yanga itachukua ubingwa tena. Msimu unaanza niliwaambia Yanga hii tunakoelekea itachukua ubingwa tena mara ya 5. Unaona sasa haya mambo. Nani mchambuzi wa kuungaunga mwana kati ya mimi na hao wanaojiita waandamizi?
Wao.
Nani?
Watakuwa wao.
Kwa sababu mpira ni science, kila kitu kinaonekana. Unaelewa vizuri? Hivyo Yanga inavyocheza inavyotaka namna hii kwa ubora wa hali ya juu, unasemaje Yanga mbovu? Wachambuzi wanaotumiwa na Lunyasi wanashindwa kuisaidia Lunyasi, wanaipoteza.
Mzungumzie Allan Okello. Wakati Allan Okello anasajiliwa, wachambuzi hawa wao walianza kumkosoa, baadaye wakaanza kunyosha mikono juu. Tumzungumzie Allan Okello na magoli yake ya leo na kumpa moto Faisal Salum.
Alichokifanya Allan Okello, Simba wamefurahi.
Chuma.
Sasa utakataa nini? Mtu kapiga hat-trick, wewe una hat-trick shehe.
Chuma.
Simba kuna hat-trick.
Alichokifanya
Okello. Simba amefurahi. Na nakwambia kitendo cha Allan Okello kuscore goli 3, Simba sasa wataanza kuitafuta katiba yao. Sasa hivi wataanza kufanya usajili wa wanachama kwa sababu hii imewaboost. Wamefurahi vibaya mno. Kumchukia Allan Okello unapaswa uwe na roho mbaya. Niliwaambia mapema kabisa kwamba Allan Okello ni mchezaji bora. Unaona anachokifanya Simba mpaka dakika hii hakuna mchezaji ambaye akapiga hat-trick. Uongo kweli? Labda waje aipige kwenye timu ambayo ishajifia KMC hapa tarehe 30. Maana KMC ishajifia siku nyingi tu. Yes. KMC ishajifia siku nyingi tu. Unaelewa vizuri? Kwa hiyo itoshe kusema hayo kwamba Allan Okello ambacho amekifanya leo, wana Simba wote wamefurahi leo. Wote. Wote wamefurahi.
Sawa, tuzungumzie wapinzani ambao pia walikuwa wanacheza na maanisha Simba Sports Club. Unaonaje kwanza performance yao na wao, hata kama unajua kuiangalia mechi ulipata matokeo yake tu, pengine wana nafasi pia kwenye mbio za ubingwa?
Ubingwa uko wazi mpaka dakika hii. Mechi ya Simba na KMC hii ni moja kati ya mechi ambayo itakosa mvuto kabisa. Wewe unakuja kuangalia nini? Hivyo unataka kuniambia JKT isimamishe Yanga kule? Kama Yanga ilikuja kuitandika JKT ambayo inaongoza ligi, wachambuzi wakasema Yanga imenunua mechi, sembuse JKT. Sio kweli. Huu ndio muda kila tawi la Yanga kuandaa keki kwenda nayo Mbweni. Nakwambia, yes, why not? Nenda na keki Mbweni na mapoti, hakuna atakayezingua. Wale mapoti nakwambia, nisikilize, mapoti wenyewe wanaikubali Yanga. Wale mapoti wa Mbweni wale wanaikubali Yanga na wana hamu vibaya mno. Sikiliza, siku tutakuwa na watoto makombati mle, tunahangaika nao.
Kwa Yanga anapewa ubingwa wake
mapema makombati tena naona kabisa wale mapoti inabidi waikabidhi Yanga. Yanga na kutangaza ubingwa pale, nakwambia. Manake mechi ya Mbweni sare kwa Yanga fresh.
Una ushindani wa mechi utakuwepo kwa JKT pengine kuweza kumkazia Yanga?
JKT ni timu nzuri lakini imepoteza serious sana. Yanga inataka ubingwa. Tangazo la taifa, Yanga inataka ubingwa, haitaki utani. Kwa haya masuala mengine ya propaganda ni kuachia watu wengine. Mimi kwa namna ambavyo nimejaribu kuangalia mechi ya leo ni kwamba Yanga imekuja kudominate kila kitu. Na hii ni kutokana na kufahamu madhaifu ya TRA yako wapi. Makosa ya TRA ukiangalia ni kwenye uwezo wa kuweza kujilinda, lakini pia katika uwezo mzuri wa kuweza kuscore magoli. Ni changamoto kubwa sana ambayo wamekuwa nayo. Kwa ambacho amekuja kukifanya hii Yanga leo hii, wanathibitisha wazi wanataka ubingwa. Yaani Yanga ambacho kwa nakifanya leo ni kumuuguza mgonjwa kwenye chumba cha mochwari muda wowote. Bwana katoa, Bwana katoa. Jina la Bwana lihimidiwe. Ndio ambacho kimetokea leo.
Chobwedo amefichwa leo.
Mapema nilisema wazi kwamba Chobwedo ni mchezaji wa kawaida sana. Yes, niliwaambia mapema kabisa. Ni mchezaji wa kawaida sana. Kwa hiyo hata ambapo alipokuwa akihusika kwenda kwenye timu nyingine, nikajua kabisa hili ni pigo. Lakini kiukweli ni kwamba Yanga inataka ubingwa jamani. Yanga haitaki propaganda, Yanga inataka ubingwa. Tabia za kuwa bingwa ndo hizi. Unaelewa vizuri? Ndio maana kuna nini kinatokea. Yeah.
Kabla ya tujaja kuzungumzia mchezaji mmoja mmoja kwenye mechi ya leo, hebu tuzungumzie sasa mbio za ubingwa. Simba naye anaendelea kutoa moto dhidi ya Yanga. Mbio hizi za ushindani tunaweza kuona katika mechi zilizobaki timu zote mbili, pengine mmoja wapo akavutwa shati.
Nadhani kauli ya Ally Kamwe aliposema kila timu ishinde mechi zake, maanake jibu liko baada ya msimu. Wewe ukishinda zako, Yanga akishinda zake, nini kinakwenda kutokea? Maanake Yanga bingwa, si ndio? Maanake leo Yanga imetangaza kwa herufi kubwa inataka ubingwa kivyo vyote vile. Sawa? Na leo Yanga imekuja kuwathibitishia wachambuzi kwamba wana changamoto ya afya ya akili wengi baadhi.
Chume.
Nisikilize.
Vipi?
Yanga inasababisha wachambuzi kuwa na changamoto ya afya ya akili. Unapokuja kusema tutakuja kupata bingwa dhaifu. Kwani hii Yanga dhaifu? Wewe umeifunga Yanga? Hujaifunga Yanga, si ndio? Waache mambo ya hovyo. Mimi niseme tu kitu kimoja. Wachambuzi wanaotumiwa na Lunyasi wajiongeze. Najua wako sokoni hawawezi kusema, wako jikoni hawawezi kusema kwa sababu wanakula mafuta.
Waishauri Simba mambo ya maana. Narudia, wachambuzi wanaotumiwa na Lunyasi najua wako jikoni, mafuta yasiwaelemee, wanashindwa kuisaidia Simba. Katiba mpaka leo kimya, kadi za wanachama kimya, ni mambo ya kijinga kabisa. Hivyo nakujaje kusema kutoka hadharani kwamba Yanga inapambana na washindani ambao yani Yanga haipati kipimo sahihi? Kwani kipimo cha Yanga mimi sijakiona ligi kuu.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba kipimo sahihi ni kwa Yanga tu, ila kwa timu zingine wanapata vipimo sahihi?
Narudia tena, Simba ina approach zake, ina style yake ya kucheza. Yanga ina style yake ya kucheza, si ndio? Kulingana na mpinzani anayekutana naye. Kwa hiyo haimaanishi kwamba Simba itakapokutana na Singida approach yake itafanana na Yanga itakapokutana na Singida. Na ndio maana kuna wachezaji tofauti. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo tuache mambo ya propaganda ambayo hayana msingi. She, narudia tena, hii Yanga ndio timu bora kuliko timu yoyote unayojua ligi kuu soka Tanzania.
Ah, chuma.
Kama hutaki angalia hapo goli ya kwenda goli ya 70, ili goli la magoli ya 70 yanakwenda.
Tofauti alama mbili tu tunaweka Yanga bora.
Ndio maana yake. Yanga haipo kileleni kwa kura za ndio mzee. Ndio mzee, hamna shida. Ni kwa sababu ya ubora wake. Goli zinakwenda 70. Hivi kuna timu inaifikia Yanga goli 70 size? Hakuna beni.
Historia.
Hakuna haja ya kupepesa pepesa macho. Haya mambo nishaanza kuyasema siku nyingi. Mwaka ambao Yanga achukua ubingwa mara ya kwanza niliwaambia hii Yanga itachukua ubingwa tena. Msimu unaanza niliwaambia Yanga hii tunakoelekea itachukua ubingwa tena mara ya tano. Unaona sasa haya mambo. Nani mchambuzi wa kuungaunga mwana kati ya mimi na hao wanaojiita waandamizi?
Wao.
Nani?
Watakuwa wao.
Kwa sababu mpira ni science, kila kitu kinaonekana. Unaelewa vizuri? Hivyo Yanga inavyocheza inavyotaka namna hii kwa ubora wa hali ya juu, unasemaje Yanga mbovu? Wachambuzi wanaotumiwa na Lunyasi wanashindwa kuisaidia Lunyasi, wanaipoteza.
Bwana, tumzungumzie Allan Okello. Wakati Allan Okello anasajiliwa, wachambuzi hawa wao walianza kumkosoa, baadaye wakaanza kunyosha mikono juu. Tumzungumzie Allan Okello na magoli yake ya leo na kumpa moto Faisal Salum.
Alichokifanya Allan Okello, Simba wamefurahi.
Ah, chuma.
Sasa utakataa nini? Mtu kapiga hat-trick, wewe una hat-trick shehe.
Ah, chuma.
Simba kuna hat-trick.
Alichokifanya
Okello, Simba amefurahi. Na nakwambia kitendo cha Allan Okello kuscore goli 3, Simba sasa wataka kuitafuta katiba yao. Sasa hivi wataanza kufanya usajili wa wanachama kwa sababu hii imewaboost. Wamefurahi vibaya mno. Kumchukia Allan Okello unapaswa uwe na roho mbaya. Niliwaambia mapema kabisa kwamba Allan Okello ni mchezaji bora. Unaona anachokifanya Simba mpaka dakika hii hakuna mchezaji ambaye akapiga hat-trick. Uongo kweli? Labda waje waipige kwenye timu ambayo ishajifia KMC hapa tarehe 30. Maana KMC ishajifia siku nyingi tu. Yes. KMC ishajifia siku nyingi tu. Unaelewa vizuri? Kwa hiyo itoshe kusema hayo kwamba Allan Okello ambacho amekifanya leo, wana Simba wote wamefurahi leo. Wote wote wamefurahi.
Sawa, tuzungumzie wapinzani ambao pia walikuwa wanacheza na maanisha Simba Sports Club. Unaonaje kwanza performance yao na wao, hata kama unajua kuiangalia mechi ulipata matokeo yake tu, pengine wana nafasi pia kwenye mbio za ubingwa?
Ubingwa uko wazi mpaka dakika hii. Mechi ya Simba na KMC hii ni moja kati ya mechi ambayo itakosa mvuto kabisa. Wewe unakuja kuangalia nini? Hivyo unataka kuniambia JKT isimamishe Yanga kule? Kama Yanga ilikuja kuitandika JKT ambayo inaongoza ligi, wachambuzi wakasema Yanga imenunua mechi, sembuse JKT. Sio kweli. Huu ndio muda kila tawi la Yanga kuandaa keki kwenda nayo Mbweni. Nakwambia, yes, why not? Nenda na keki Mbweni na mapoti, hakuna atakayezingua. Wale mapoti nakwambia, nisikilize, mapoti wenyewe wanaikubali Yanga. Wale mapoti wa Mbweni wale wanaikubali Yanga na wana hamu vibaya mno. Sikiliza, siku tutakuwa na watoto makombati mle, tunahangaika nao.
Kwa Yanga anapewa ubingwa wake
mapema makombati tena naona kabisa wale mapoti inabidi waikabidhi Yanga. Yanga inakutangaza ubingwa pale, nakwambia. Maanake mechi ya Mbweni sare kwa Yanga fresh.
Na ushindani wa mechi utakuwepo kwa JKT pengine kuweza kumkazia Yanga?
JKT ni timu nzuri lakini imepoteza.